Hapa lipo sehemu ambapo Emmanuel Mathias maarufu kama MC Pilipili amepumzishwa kwa siku ya leo. Safari yake ilianza 1985 alipozaliwa na leo rasmi imetamatika katika makaburi haya ya Ipagala mwaka 2025. Yapo mengi ambayo MC Pilipili ameyaacha kwa Watanzania na vijana kuweza kuyaiga na kuyaishi katika tasnia nzima ya comedy pamoja na wasanii mbalimbali. Hii ni ripoti kamili kwa baadhi ya ndugu wakielezea mara baada ya MC Pilipili kupumzishwa katika nyumba yake ya milele, namna gani ambavyo walimfahamu na leo ameweza kupumzishwa. Mimi ni George Emmanuel na hii ni Jambo TV.
Shukuru wa Tanzania, na washukuru viongozi wa serikali, na washukuru wachungaji, na washukuru majirani wa hapa Dodoma, na washukuru watu ambao wametokea sehemu mbalimbali ya Tanzania kuja kutufariji kwenye msiba mzito wa ndugu yetu, mdogo wetu Emmanuel ama MC Pilipili. Unajua MC Pilipili yeye ni mchekeshaji, lakini pia yeye ni mwigizaji. Mimi kama kaka yake nilikuwa siamini, naona kama vile ni kama maigizo, lakini nilipoona anaingia kwenye kaburi sasa nimeamini kweli amekufa na tumemzika kabisa. Kwa hiyo sina cha kusema zaidi ya kushukuru. Tunamshukuru Mungu kwa sababu yeye ndo alimtoa kama zawadi kwenye familia ya Matiasi, lakini kama zawadi kwenye familia ya Watanzania, na yeye ndiye ambaye amemtoa na kumhifadhi katika nyumba yake ya milele. Kwa hiyo nawashukuru waandishi wa habari, vyombo mbalimbali ambavyo wameweza kuja na kutusaidia na kutoa mbashara matangazo, na Watanzania wengi wamepata nafasi kushuhudia mazishi yake ya ndugu yetu MC Pilipili. Kweli nawashukuru Watanzania na Mungu awabariki sana. Asante sana.
Labda kama familia, Pilipili ameondoka akiwa na umri mdogo sana, lakini mambo ambayo ameyafanya ni makubwa, na hii imejidhihirisha wazi umati ambao umejitokeza. Kama familia mmepata funzo gani kwenye hili?
Kama familia tumepata funzo ya kwamba Ima alikuwa iko busy sana. Kumpata sisi kama familia mara nyingine haikuwa kazi nyepesi. Alikuwa iko busy akijaribu kuwahudumia watu. Nakumbuka kuna mtu mmoja ambaye alikuwa na shida ya kuvimba, aliwahi kupigiwa simu nyakati za usiku na akaondoka usiku huo huo kuelekea Gairo ili kwenda kumchukua yule mtu ambaye alikuwa na shida ya uvimbe. Kwa hiyo tuliona alikuwa anafanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo hata sisi pia kama kaka na ndugu zake ametufundisha ya kwamba na sisi tujitoe kuwasaidia jamii, tujitoe kuwasaidia Watanzania wenye changamoto mbalimbali. Kwa hiyo tumejifunza jambo hili kutoka kwake MC Pilipili.
Mpaka sasa kuna taarifa yoyote ambayo sasa mmeipata tangu jeshi la polisi liseme limeanza na uchunguzi?
Kama tulivyosema kwamba hiyo iko nje ya uwezo wetu, hiyo ni kazi ya upande wa serikali.
Nasema leo rasmi tumempumzisha MC Pilipili. Kuna mengi ambayo aliyaacha. Ni yapi maneno yako kwa vijana hasa kwenye tasnia nzima katika kumwenzi Pilipili kwa yale ambayo ameyafanya?
Well, katika kumwenzi Pilipili nafikiri ni kuwa na upendo. Kwa upendo, kushirikiana na watu. Pilipili alikuwa anashirikiana na watu. Pilipili alikuwa mchoyo. Pilipili alikuwa ni mtu wa kuwavuta vijana, of course kuwa mentor, kuwapa kile kitu ambacho wanahisi kitawasaidia kwenye kile kitu ambacho anakifanya. Kwa hiyo nafikiri njia sahihi ya kumwenzi MC Pilipili ni vile ambavyo kuishi vile ambavyo alikuwa anaishi. Upendo, kushirikiana na watu na kuwainua wengine. Hivyo.
Kitu gani cha mwisho ambacho utakikumbuka kwa MC Pilipili?
Kitu cha mwisho ndio ambayo nimezungumza, upendo na kushirikiana na watu wengine, lakini pia Pilipili alikuwa ni mnyenyekevu, alikuwa ni mwingi wa shukrani. Yeah, huyo ndo Pilipili.
Mliongea nini cha mwisho? Mliongea nini?
Cha mwisho, ni mambo mengi tumezungumza, lakini nakumbuka kikubwa alikuwa arudi kwa ajili ya kuleta zawadi kwa kijana wangu. Kwa anasema nitakuja kwa ajili ya kumletea zawadi kijana wako. Yeah.
Poleni sana.
Asante sana, poleni sana.
Poleni sana Dodoma, poleni sana. Poleni sana Dodoma.
Tumetisha tu tukamfuate yule basi. Nani? Kuna mtu interview, tunafanya interview.
Ya Global peke yake? Nani? Nikupe mic.
Tabu, dhiki pamoja na mateso. Hivyo kila mmoja tunakumbushwa kwamba kutenda tu yaliyo mema duniani hapa. Na huyo ni hao ni ndugu, jamaa na marafiki ambao wakiwa wanaomboleza kifo cha mpendwa wao Emmanuel Mathias maarufu kama MC Pilipili. Ukweli hili ni funzo pia kwa sisi ambao tunabaki kwamba tunapaswa kifahamika kama Emmanuel Mathias.
Asante. Baada ya wao, naomba nimlete katibu wa rais,
Ukitazama nyuso za watu hapa, kila mmoja ana hisia tofauti usoni mwake.
Mheshimiwa Waziri, karibu.
Kwa sasa ni
Alafu baada ya hapo Mheshimiwa Mavunde na Ridhiwani.
mawaziri wanakwenda kuweka heshima zao za mwisho katika kaburi la MC Pilipili. Namuona waziri wa madini Anton Peter Mavunde akiweka heshima yake ya mwisho.
Mheshimiwa Mwana FA kwa niaba ya BASATA, kwa maana ya wizara ile ya habari.
Na kwa sasa anayefuata ni naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Hamisi Mwinjuma maarufu kama Mwana FA, pia na yeye akiweka shada la maua katika kaburi la MC Pilipili.
Katibu mtendaji Baraza la Sanaa Tanzania, tafadhali.
Huyu pia ndo alikuwa kumbuka kwamba MC Pilipili alikuwa ni mtu wa burudani, hivyo
Dr. Kedmon Mapana.
Mwana FA pia ndio maana yuko hapa. Namuona Dr. Kedmon Mapana kutoka BASATA.